Rais wa Finland Alexander Stubb awasili nchini kwa ziara ya kitaifa ya siku 3 kufuatia mwaliko wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Takriban watoto 22 wauawa katika ukanda wa Gaza katika mfululizo wa mashambulizi ya Israel kwenye eneo la kaskazini mwa Gaza. Na katika michezo, chama cha mpira wa kikapu kwa watu wenye ulemavu TWBA chaendesha kozi maalumu ya makocha na waamuzi ili kuzalisha wataalamu watakaosambaza mchezo huo nchini.
Naam, bila shaka ni mzima buheri wa afya. Karibu katika matangazo yetu ya moja kwa moja kutoka jijini Dar es Salaam. Hii ni taarifa ya habari kutoka hapa Channel 10, kilicho bora kabisa. Mwenyeji wako ni Najma Abdallah. Tutakuwa sote tukiambatana kuangazia habari za kitaifa na kimataifa, na siko peke yangu, nashirikiana na Ramla Jabu ambaye anatuongoza vyema kabisa kwa upande wa lugha ya alama. Karibu na tuanze taarifa yetu ya habari leo Mei 14 mwaka huu 2025 kwa kuangazia habari za kitaifa. Na mtazamaji, na habari kuu hii leo ni ziara ya rais wa Finland hapa nchini, ambapo tunaambiwa rais wa Finland Alexander Stubb amewasili nchini kwa ziara ya kitaifa kuanzia leo Mei 14 hadi Mei 16 mwaka huu kwa mwaliko wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Ikulu jijini Dar es Salaam, Rais Stubb alipokelewa na mwenyeji wake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan na kufanyiwa itikadi zote anazostahili mkuu wa nchi kama vile kukagua gwaride maalumu kwa ajili yake na kupigiwa mizinga. Mambo yalivyokuwa mtazamaji katika mapokezi ya rais wa Finland hapa nchini. Tunaambiwa Finland na Tanzania zina mahusiano ya miaka 60 na zimekuwa zikishirikiana katika sekta ya elimu, misitu, mageuzi kwenye mifumo ya kodi, usawa wa kijinsia na maeneo mapya ya mabadiliko ya tabia nchi, ulinzi, uchumi wa buluu, akili mnemba na tehama. Katika ziara hii, rais huyo atakuwa na matukio mbalimbali ikiwemo kushiriki katika semina kuhusu urithi wa hayati Martin Ahtisaari, rais mstaafu wa Jamhuri ya Finland na mwanadiplomasia mbobezi aliyeshika nafasi mbalimbali ikiwemo mjumbe maalumu wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini Namibia na Kosovo. Na pia aliwahi kuwa balozi wa Finland nchini Tanzania. Licha ya viongozi wa kiserikali, Rais Stubb pia ameambatana na wafanyabiashara kutoka nchini Finland, ambapo atahutubia katika jukwaa la wafanyabiashara wa Tanzania na Finland linalotarajiwa kufanyika tarehe 16 Mei mwaka huu ili kujadili fursa za kiuchumi na biashara baina ya nchi hizi mbili. Naam, tumulike taarifa nyingine mtazamaji. Mwili wa marehemu Charles Martin Hillary umepumzishwa leo katika makaburi ya Mwanakwerekwe visiwani Zanzibar, huku mamia ya wananchi wakijitokeza kuhudhuria mazishi hayo. Hii hapa ni taarifa zaidi.
Hapa ni katika viwanja vya kumbukumbu ya miaka 50 ya mapinduzi ya Zanzibar. Mwili wa marehemu Charles Hillary ndipo ulipoagwa hapa visiwani Zanzibar. Aliongoza shughuli hii ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Alipata pia nafasi ya kumwelezea Charles Hillary namna alivyotumika wakati wa utumishi na uhai wake hapa visiwani Zanzibar.
Tuwe tayari kuwasifu na kuwaambia wafanyakazi wetu wakifanya vyema pale pale wanapofanya vyema. Tusingoje mpaka mtu kashatangulia mbele ya haki. Leo hapa ndio tunatoa sifa zake. Charles, Alikuwa ni mfanyakazi mzuri, sote tunatambua kazi kubwa aliyokuwa anaifanya.
Watu kutoka maeneo mbalimbali katika viunga vya mji wa Zanzibar na Tanzania bara walishuhudia hafla hii ya kuaga mwili wa marehemu Charles Hilary, ambapo kila mmoja kwa nafasi yake alipata fursa ya kumwelezea namna alivyofahamu na wengine walivyofanya naye kazi Charles Hilary.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatoa pole kwako, anatoa pole kwa familia, anatoa pole kwa wahariri wa ndani na nje ya Tanzania, anatoa pole kwa watangazaji, anatoa pole pia kwa waandishi wa habari.
Alitamani sana katika uandishi wetu, kuanzia mwandishi aliyeko field mpaka muhariri na wewe mtangazaji unayekuja kutangaza habari, uiandike kwa ufasaha, uitamke kwa ufasaha, na maneno yote yatamkwe kwa namna yanavyopaswa kutamkwa.
Ukishaingia kwenye chumba cha kutangaza utapokea maelekezo ya fundi mitambo, na ni maelekezo ya mikono, sio sauti. Simama, anza, maliza, muda umekwisha. Ni alama tu. Na Charles alikuwa anazingatia hizo zote bila kujali umri wake kazini.
Kanisa la Anglikana Mkunazini visiwani Zanzibar, ibada ya mazishi iliongozwa na Askofu James Almas. Katika makaburi ya Mwanakwerekwe hapa visiwani Zanzibar, maziko ya kuupumzisha mwili wa Charles Martin Hilary, gwiji katika tasnia ya habari, yamefanyika na mwili wake umepumzishwa hapa. Watu kutoka maeneo mbalimbali wamehudhuria maziko haya. Nikiripoti kutoka hapa visiwani Zanzibar, Juma Kasim wa Channel 10. Mwamba umeanguka, mwamba utakumbukwa.
Naam, nasi tunaendelea kumwombea apumzike kwa amani nguli huyo wa tasnia ya habari hapa nchini, marehemu Charles Martin Hilary. Hakika tutaendelea kuyaenzi yale mazuri aliyotuachia. Tuendelee na taarifa yetu ya habari. Kesi ya mauaji inayomkabili Joseph Mhulila mwenye umri wa miaka 28, mkazi wa mtaa Lukosi, kata ya Mkwawa, halmashauri ya manispaa ya Iringa, anayetuhumiwa kumuua mtoto wake Timoteo Mhulila mwenye umri wa miaka 6 na kisha kumtupa katika shimo la choo, imefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi wilaya ya Iringa mjini Iringa leo kwa ajili ya kutajwa. Mwanahabari wetu Clement Sanga ana maelezo zaidi.
Tukio hilo la kusikitisha na kushangaza ambalo limeendelea kuvuta hisia za watu wengi ndani na nje ya mkoa wa Iringa lilitokea tarehe 11 Aprili mwaka huu 2025 katika mtaa wa Lukosi, kata ya Mkwawa, katika halmashauri ya manispaa ya Iringa. Akisoma shauri hilo mbele ya hakimu mkazi mkuu wa mahakama ya hakimu mkazi wilaya ya Iringa, Rehema Mayagilo, mwendesha mashtaka upande wa jamhuri, wakili wa serikali mwandamizi Radhia Njov, amesema mshtakiwa alitenda kosa la mauaji ya mtoto huyo mnamo tarehe 11 Aprili mwaka huu 2025 katika mtaa wa Lukosi, kata ya Mkwawa, katika halmashauri ya manispaa ya Iringa kwa makusudi, kinyume na vifungu vya sheria namba 196 na 197 vya sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 marejeo ya mwaka 2022. Aidha, amesema upelelezi wa shauri hilo la mauaji lililofunguliwa katika mahakama hiyo kwa nambari za usajili 11594 bado haujakamilika. Kwa mujibu wa sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura ya 20 marejeo ya mwaka 2022 kifungu cha 148 kifungu kidogo cha 5, mshtakiwa hakupaswa kujibu chochote kufuatia ukweli ya kwamba mahakama hiyo haina uwezo wa kisheria kusikiliza shauri hilo la mauaji. Wakili wa serikali mwandamizi Radhia Njov amesema kesi hiyo imesogezwa mbele mpaka tarehe 28 Mei mwaka huu 2025 kesi hiyo itakapotajwa tena mahakamani hapo. Mshtakiwa Joseph Muhulila anashtakiwa kwa kosa la kumuua mtoto wake Timoteo Muhulila mwenye umri wa miaka 6 kwa kumkatakata vipande vidogo vidogo na kisha kumtupa kwenye shimo la choo nje kidogo ya nyumba anayoishi. Clement Sanga, Channel 10, Iringa.
Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amekutana na Waziri Mkuu wa Cote d'Ivoire Robert Mambe na kujadiliana naye masuala ya kidiplomasia, kiuchumi, teknolojia, kilimo na michezo kwenye kikao kilichofanyika ofisini kwa mwenyeji wake Boulevard Plateau jijini Abidjan. Tupate taarifa zaidi.
Akitoa ufafanuzi mara baada ya kikao hicho, Waziri Mkuu Majaliwa amesema lengo la kikao chao lilikuwa kuimarisha mahusiano ya kidiplomasia, lakini pia kuhimiza haja ya nchi hiyo kushirikiana na Tanzania kwenye masuala mbalimbali ikiwemo utafiti na teknolojia za kisasa kwenye kilimo.
Na Tanzania moja, tumeendelea kuimarisha mahusiano yetu ya kidiplomasia ambayo kwa muda mrefu tumekuwa nayo, na tunao ubalozi nchini Nigeria ambao pia wanafanya kazi mpaka kwenye nchi hii. Lakini nchi hii ni kubwa, ina watu zaidi ya milioni 81 na ina uchumi mkubwa na inaongoza kwa kilimo kwenye ukanda huu wa Afrika Magharibi, na hawa ni wakulima wazuri sana wa zao la kokoa. Chocolate karibu nyingi zilizotengenezwa zinatokana na kokoa inayotokana na hapa Ivory Coast. Lakini pia hawa ni wazuri kwa kilimo cha korosho, wanalima korosho na ni zao ambalo linawaletea uchumi, na hapa kwa bahati nzuri wanalima zaidi ya Tanzania. Kwa hiyo ni nchi ambayo tunaweza tukajifunza kwenye sekta ya kilimo.
Sema mazungumzo yao yamefungua milango ya kuimarisha biashara na wamekubaliana na mwenyeji wake kwamba mawaziri wa nchi hizo wa viwanda na biashara pamoja na wa mambo ya nje wakutane na kuweka ajenda ya kwanza ya kufanyika kwa jukwaa la kibiashara baina ya Tanzania na Cote d'Ivoire.
Tumefungua milango pande zote mbili na kuimarisha biashara kati ya Ivory Coast na Tanzania, na tumekubaliana na tumewaagiza mawaziri wa mambo ya nje wafanye waweke mfumo ambao utakutanisha mawaziri wa viwanda na biashara, wakae pamoja, tuanze forum za wafanyabiashara kati ya Ivory Coast na Tanzania, wakutane wazungumze, na hii ni tunaikuza ile private sector, wazungumze waone fursa za kila nchi, ili pia tuanze kufanya biashara pamoja, tuimarishe mifumo ya mazungumzo, kubadilishana mawazo kwa pamoja.
Aziza Bakari, Channel 10.
Naam, shukrani sana Aziza Bakari kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, tuelekee kule Handeni mkoani Tanga. Huko tunaambiwa walimu pamoja na wanafunzi wa shule ya msingi Mabalanga iliyopo wilayani Kilindi mkoani Tanga wamekumbwa na taharuki baada ya tembo wanne kuingia kwenye eneo la shule yao na kusababisha baadhi ya vipindi vya masomo kutofanyika kutokana na idadi kubwa ya wananchi waliojitokeza kwenye shule hiyo kwa lengo la kushuhudia tembo hao ambao baadaye walitokomea msituni. Kutoka Kilindi mkoani Tanga, Ernest Mbezi ana taarifa kamili.
Akielezea taharuki hiyo iliyojitokeza majira ya saa 2 asubuhi baada ya tembo hao kuingia kwenye eneo la shule hiyo, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mabalanga Atanasio Mbwana amesema
Taharuki kwa watoto ilikuwa ni kubwa, maana kwanza walishangaa swala hilo la tembo, lakini pia vile vile tuliwazuia kwa kiasi kikubwa, kwani walitaka wao waende kushuhudia ujio huo wa tembo. Kwa hiyo tukajitahidi kuwazuia madarasani, lakini pia vile vile kwa upande wa wananchi walijenga taharuki katika mazingira yetu, kwa sababu hata vipindi vya asubuhi, kipindi cha kwanza na cha pili tulishindwa kuendesha kwa sababu palikuwa na idadi kubwa ya wananchi katika mazingira haya.
baadhi ya wananchi waliofanya juhudi za kuondoa tembo hao kwenye eneo la shule wanaeleza uharibifu wa mazao uliofanywa na tembo hao waliosababisha pia kusitishwa kwa shughuli za wananchi mashambani wakihofia usalama wao.
Tukawasaka kurudisha angalau nyuma kwa kurudi na njia yao, lakini ilishindikana. Hatimaye wakakata barabara, wakakata bonde la mto Msangazi, wakaelekea mlimani. Sasa mwa walikoelekea, tukayo kuwatafuta hao tembo tumewakosa, lakini huwa alichafua mazao ya watu sehemu waliopitia, wamekanyaga mahindi ya watu, mbaazi kukanyagwa, maboga kuliwa.
Taarifa sasa hivi imetapakaa kwamba kuna tembo wanapita mashambani, kwa hiyo watu wote wanaelekea kurudi nyumbani. Kwa hiyo huko mashambani hakukaliki kabisa, kwa sababu wale tembo ni kama wanne tu hivi, lakini wanapopita mashambani Kila mtu taharuki lazima imekuwa kubwa.
Askari kutoka mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA wamefika kwenye eneo la tukio na hapa wanaeleza hatua walizochukua kwa lengo la kuwaondoa tembo hao.
Tumepata taarifa, tumewahi kufika eneo la tukio, tumewakuta tembo wapo, lakini changamoto ilikuwa ni moja, wananchi walikuwa ni wengi sana, ambapo walikuwa na waswaga, lakini walikuwa wametapakaa kila mahali. Na tulipofika tulijulisha uongozi, tukaomba wananchi waache tembo. Kuna tembo wanne, na sasa tunaenda kuwafuatilizia, inaonekana wameshatoka eneo hili, wako salama, wamevuka, wameelekea Mazoka, wanaelekea Bondo. Kwa hiyo tunataka tutoke hapa tuwafuatilizie huko Mazoka, tuone wao wanaelekea wapi.
Kutoka wilayani Kilindi mkoani Tanga, mimi ni Ernest Mbezi, Channel 10.
Naam, tutoke Tanga turejee jijini Dar es Salaam, huku baadhi ya wakazi wanaoishi eneo la Vingunguti jijini Dar es Salaam wanaopitia barabara ya Viwandani kuelekea Kiwalani wamelalamikia hali mbaya ya barabara hiyo ambayo imekuwa ikisababisha ajali za mara kwa mara kutokana na mashimo makubwa yaliyotuama maji. Mwanahabari wetu Hamisi Suleimani ana taarifa zaidi.
Inakera kwa kweli, barabara hii wameisusa, hatujui kama ina wajumbe au wajumbe wameshakufa au la, wajumbe wanakula pesa tu bila mpangilio.
Ni mbaya kishenzi yani mwanangu da, yani kama sio Bongo au kama sio Tanzania rafiki yangu du. Yani hali mbaya kishenzi mwanangu yani da, wewe mwenyewe cheke cheke mazingira yalivyo yani mwanangu da.
Barabara yani ni mbovu mbovu mbovu, so mwaka huu tu, na hisi huu ni mwaka wa 5.
Wakizungumza na Channel 10, wakazi hao pamoja na madereva wa vyombo vya moto wamesema hali katika barabara hiyo imeendelea kuwa mbaya kutokana na mashimo makubwa yaliyotuama maji, huku wakidai chanzo kikubwa cha uharibifu wa barabara hiyo ni bandari kavu iliyojengwa eneo hilo ambayo hupitisha malori yenye uzito mkubwa, tofauti ujenzi wa barabara hiyo ambayo wanadai magari yanayotakiwa kupita eneo hilo yasizidi tani 7.
Bwana, hii barabara yetu imekuwa na changamoto. Changamoto moja, barabara mbovu kama unavyoona, mashimo, madimbu ya maji. Changamoto ya pili, kuna kwa napaki malori. Hata huduma nyingine za kijamii zinakuwa hazipatikaniki. Haya masuala malori, kuna ICD inaitwa Silver hapo mbele unakoenda. Kwa hiyo changamoto kama unavyoiona mzee, barabara mbovu, barabara haipitiki, barabara ina madimbwi, ina kila aina ya changamoto unavyoiona. Vyombo vyetu vinakufa, sisi kama maafisa wa usafirishaji aka bodaboda, vyombo vyetu vinaumia, vyombo vyetu vinapata shida. Kama unavyoona barabara hivyo imekuwa shida mzee.
Barabara imeharibika, tunapata shida sana wananchi tunaishi maeneo haya. Hatuko sawa, tunapata tabu sana barabara. Serikali tunaomba msaada wa hii barabara ili hali imekuwa ni mbaya zaidi. Tunateseka Watanzania, tunateseka wananchi, hamna njia, tunapata shida na hali sio rafiki sana. Tunaomba msaada kwa serikali yetu hii. Tunaomba msaada serikali, mama uliko, utuangalie sisi Watanzania tunaweka maeneo haya jinsi tunaviteseka Watanzania.
Alafu ukiangalia wananchi wanalipa kodi, alafu kuangalia ni barabara ya kiwandani, kwa kweli hairidhishi kiujumla tu, sababu tunapoangalia magari mengi ya mizigo yanapitia njia hii, abiria wakazi wa mtaa huu pia wanapitia njia hii, lakini ukiangalia pia wanachangia kodi, ambao pia haya magari pia yanachangia pato la taifa. Sasa tukijiuliza huyu mbunge au diwani wa kata hii yuko wapi kuangalia mazingira, kusoti matatizo kama haya hapa ya wananchi madogo madogo, watu wanashindwa kupita.
Wakazi hao pia wamedai kuwa inapotokea dharura ya mgonjwa au mama mjamzito, usafiri wanaotumia eneo hilo ni bajaji au bodaboda pekee, hali ambayo wamedai kuwa ni hatarishi na kuziomba mamlaka zinazohusika kushughulikia kero hiyo. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Naam, na sasa tumulike taarifa nyingine kutoka bungeni jijini Dodoma hii leo kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara. Serikali imesema kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara imepanga kuanza kutekeleza mpango mahususi wa ujenzi wa viwanda zaidi ya 9,000 vitakavyozalisha ajira zaidi ya milioni 6 kwa kipindi cha miaka 6 kuanzia mwishoni mwa mwaka huu wa 2025 hadi 2031 kwa lengo la kutanua wigo wa fursa za ajira kwa wazawa. Kutoka bungeni jijini Dodoma, mwanahabari wetu Amani Mbando ana maelezo zaidi.
Mpango huo umebainishwa na Waziri wa Viwanda na Biashara Dr. Selemani Jafo wakati akihitimisha hoja ya makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hiyo kwa Kwa mwaka ujao wa fedha 2025/26 bungeni jijini Dodoma, ambapo amesema ajira zitakazozalishwa ni za moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja.
Hamna serikali hasa kwa nchi zinazoendelea itaweza kuajiri watu wote. Private sector, viwanda na biashara ndio sehemu lango la kuajiri. Ndio maana katika eneo hili naomba niwahakikishie kwamba serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan hivi sasa itakuja na mpango mahususi wa ujenzi wa viwanda wa miaka 6 utaanza mwaka huu mwishoni mpaka mwaka 2031. Malengo yetu ni kwamba kujenga viwanda karibuni 948 vitavyoajiri watu milioni 6.5, ajira za moja kwa moja ni watu milioni 1.40, wale waliobakia milioni 5 plus watakuwa hizi ni indirect employment. Lengo letu ni kwamba eneo hili tutafungua swala zima la ajira kwa vijana wetu wa Kitanzania.
Mapema akiwasilisha hoja hiyo, Waziri Dr. Jafo amesema kwa mwaka 2025-2026 wizara itatekeleza vipaumbele 7 pamoja na kazi mbalimbali, huku kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo ikiishauri serikali kuhusu namna bora ya kudhibiti bidhaa zisizo na viwango.
Kuandaa mkakati wa mwongozo wa kuunda na kuunganisha magari. 4, kuendelea na utekelezaji wa mradi wa kielelezo ya Mchuchuma na Liganga na mradi wa magadi soda wa Engaruka kule mkoani wilayani Monduli mkoani Arusha.
Hivi sasa lipo wimbi la uingizwaji wa bidhaa ambao hazikidhi viwango. Kwa mfano, nondo ambayo sio bora, vifaa vya umeme ambavyo havidumu. Kamati inaishauri serikali kuimarisha udhibiti wa bidhaa katika soko pamoja na kuwachukulia hatua wanaobainika kukiuka taratibu.
Lazima wasimamia sheria wasimamie sheria barabara. Kama sera imelegalega ya uwekezaji, basi twende tukairejeshe, ibadilishwe, isimamie kabisa. Hatuwezi mtu anaingia kama mwekezaji lakini anabadilika anakuwa machinga.
Swala la upatikanaji wa leseni, huko nyuma tuliwaambia wananchi wetu kwamba watakuwa wanapewa muda wa miezi 6 afanye biashara ndipo alipe kodi. Ili awe na tini namba ni lazima akadiriwe. Huyu mtu anakadiriwaje walihali hajaanza kufanya biashara?
Bunge limeidhinisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Viwanda na Biashara zaidi ya shilingi bilioni 135.78 ili iweze kutekeleza majukumu yake kwa mwaka wa fedha 2025-2026. Amani Mbando, Channel 10, Dodoma.
Naam, wananchi wa kitongoji cha Wareti, kijiji cha Gidagamoni wilayani Hanang' mkoani Manyara wameishukuru serikali kwa juhudi za kuboresha miundombinu ya elimu kwenye eneo hilo lenye makazi mapya yaliyojengwa na serikali kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo baada ya wananchi hao kupoteza mali zao ikiwemo makazi kwa kukumbwa na janga la tope. Elia Kimani ana taarifa zaidi kutoka Hanang' mkoani Manyara.
Wananchi hao wametoa shukrani hizo baada ya kutembelewa na kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Manyara kwenye ziara ya kuona hali ya utekelezaji wa ilani ya chama hicho ya mwaka 2020-2025 na kwamba shule ambazo zimekwisha jengwa na serikali hapa zimerejesha matumaini ya watoto wao kupata haki ya elimu kwa karibu.
Hiyo shule tulipoipata tunashukuru kwa sababu watoto wetu wangesoma wapi? Tunashukuru kwa sababu watoto wetu wanaendelea kusoma.
Eneo hili kwa mwanzoni ilikuwa haina shule, na watu wa maeneo haya wanaokaa kwenye eneo hili wa Barbaig na watu mbalimbali walioko Gidagamoni, Waret hapa hawakuwa na shule ya msingi. Kwa hivyo sasa hivi tunaishukuru serikali kwa kutujengea shule ya msingi. Tumenufaika na shule, watoto wetu sasa wanasoma hapo pa karibu, na sio tu watoto wa eneo hili peke yao. Eneo hili kwa ujumla ilikuwa ina shule chache ambayo watoto wanaenda mbali. Kwa hivyo sasa hivi wanasoma hapa.
Serikali ya Qatar ni mojawapo ya wadau ambao wameanza kutekeleza mpango wa ahadi ya kujenga shule ya kisasa kwenye eneo hili la Waret lenye makazi 109 ambazo zimejengwa na serikali na wadau wa maendeleo kwa ajili ya waathirika wa tope la Disemba 3, 2023 wilayani Hanang.
Juhudi za serikali zimefungua milango ya wadau wengine kuweza kuunga mkono na kufanya kijiji hichi kiwe kizuri sana. Lakini pia wenzetu wa Qatar walisema pia watakuja kwa ajili ya kutujengea shule nyingine ya sekondari nzuri na ya kisasa, na wametimiza kweli ahadi. Wamekuja na wataanza ujenzi, unaanza pale sasa, washaanza kufanya maandalizi ya vitu vingine pale, tutajenga shule ya sekondari ambayo watoto ambao tutakuwa tunawazalisha hapa watasoma pale, lakini pia itabeba na watoto wengine kutoka maeneo mbalimbali Kwa sababu tunategemea pia kuweka na mabweni.
Tokeo la hapa ni kile kilichosemwa na Chama cha Mapinduzi kwamba majanga yanapotokea kwa wananchi, serikali ishughulike mara moja, na kwa hivyo sasa imeshughulika mara moja. Nyumba mnazo mpya kwa kila mwathirika, huduma za kijamii mnazo, na sekondari itajengwa na wanajenga kwa viwango vya ubora sana.
Kamati hii ya siasa ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Manyara imetembelea miradi mitano ya maendeleo katika wilaya ya Hanang' yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 10. Kutoka wilaya ya Hanang' mkoani Manyara, mimi ni Elia Kimani, Channel
Naam, na tumulike taarifa nyingine mtazamaji. Miongoni mwa taarifa zetu tulizonazo hii leo, tunarejea hapa jijini Dar es Salaam. Soko la Msongola lililopo halmashauri ya Temeke mkoani Dar es Salaam limebakiwa na mfanyabiashara mmoja pekee baada ya wafanyabiashara wengine kulikimbia soko hilo kwa kile kinachodaiwa kutokuwa na huduma mbalimbali muhimu katika kuvutia wateja. Mwanahabari wetu Evans Liatu ana taarifa zaidi.
Ili soko ambalo unaliona mbele yako, mwaka jana lilikuwa ni soko ambalo nusu yake kulikuwa kuna watu wanafanya biashara hapa, lakini mwaka huu tumekuja tumeshtuka kidogo baada ya kukuta mfanyabiashara mmoja kwenye soko ambalo lina vizimba zaidi ya 1000. Tatizo ni nini? Tumepata nafasi ya kukutana na mfanyabiashara huyo mmoja, tuzungumze naye atuambie tatizo limekuwa nini mpaka wafanyabiashara wengine wameondoka, na wameondoka wameenda sehemu gani, na yeye anapataje pesa hapa.
Sababu kuu watu walivutiwa na stendi. Kwapo stendi ipo, magari yanaingia, yanatoka, mnada ulikuwepo mkubwa, mara mnada ukaondoka, stendi ikafa, tafrani baina ya viongozi wa serikali za mtaa na viongozi hawaelewani. Anakuja huyu anaongea hili, anakuja huyu anaongea hili. Ukiangalia asilimia nyingi walikuwa wanafanya biashara si wenye vizimba. Wenye vizimba hawapo. Yaani hapa kwenye kizimba hapa ni mimi ni changu, ndio maana na uchungu nacho.
Unaiambiaje serikali? Mheshimiwa Rais pengine anakutazama sasa hivi, waziri mkuu, waziri wa viwanda, unamwambiaje?
Mimi kama rais ananisikia, viongozi wananisikia wa nchi, kilio chetu ni soko. Msongola hatuna soko. Soko mpaka Mbande, na Mbande mpaka sasa hivi nauli 1500.
Unafika.
Ndio unafika. Mzigo ukirudisha hapa 5,000 ndio na mzigo wako. Sasa mimi napata faida gani?
Bana mtazamaji wa Channel 10, tumefika Msongola. Wao wanashiriki kwenye msimu mwingine tena wa Masoko Cup 2025. Vijana wamepata hamasa, wamechukua fomu, wanataka kushiriki, lakini wazazi wao, walezi wao, sehemu ambayo ilikuwa inawakutanisha pamoja, wanafanya biashara iliyowatambulisha pia Msongola kwenye Masoko Cup mwaka juzi na mwaka jana pamefungwa. Umesikia kilio cha mwanamama hapa. Mimi ni Evans tu kutoka hapa Msongola.
Haya, huyo sisi kwetu ni mwanamke fundi. Tunaendelea na taarifa nyingine, na hii ndiyo taarifa ambayo inakamilisha habari za kitaifa hii leo. Benki ya CRDB imetangaza kuendelea kuongeza gawio kwa wanahisa wake kila mwaka, ambapo mwaka huu imefanikiwa kupata faida ya shilingi bilioni 551 baada ya kodi, hatua inayoakisi ukuaji na uimara wa taasisi hiyo ya kifedha. Mwanahabari wetu Jamila Omar yeye ana taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Arusha kuhusiana na mkutano mkuu wa 30 wa mwaka wa wanahisa wa benki ya CRDB, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa benki hiyo Dr. Ali Lai amesema bodi hiyo imependekeza gawio la shilingi 65 kwa kila hisa, ikiwa ni ongezeko la asilimia 30 ukilinganisha na mwaka jana ambapo walitoa shilingi 50 kwa kila hisa.
Tangu tarehe 9 mwezi Juni 2009 thamani ya hisa wakati neno ya soko ilikuwa shilingi 150, leo ni shilingi 860. Ndio maana tunasema benki imekuwa. Pigeni makofi kidogo. Kwa hivyo imefika shilingi 860 kwa hisa moja sokoni, ikiwa ni ongezeko la asilimia 613 ukilinganisha na thamani ya awali wakati ulipoorodheshwa. Hii ni jambo la kujivunia, kwani linaonyesha imani ya wawekezaji kwa taasisi yetu na udhibiti wa benki katika kutoa thamani kwa wamiliki wake.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB Abdul Majid Nsekela amesema maandalizi ya mkutano mkuu wa wanahisa yamekamilika kwa asilimia 100 na amewahamasisha Wanahisa kujitokeza kwa wingi ili kushuhudia mafanikio makubwa yaliyopatikana katika kipindi cha miaka 30 ya benki hiyo.
Miaka 30 ya benki hii imekuwa ni miaka ya neema, na hii kwetu tunasema ni ukuaji wa pamoja endelevu. Kwa maana hiyo, wanahisa, wawekezaji, Watanzania, wateja watapata nafasi nzuri ya kusikiliza maendeleo ya benki yao.
Mkutano huo wa mwaka wa wanahisa wote wa benki ya CRDB unatarajiwa kufunguliwa rasmi na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango, ambapo kabla ya mkutano kutafanyika semina maalumu ya wanahisa wote. Jamila Omar, Channel 10, Arusha.
Naam, shukrani sana mtazamaji wetu kwa kuendelea kufuatilia taarifa yetu ya habari. Hakika umechagua kilicho bora kabisa. Karibu tuone kuna nini leo upande wa habari za kimataifa. Tukianzia kule Gaza, tunaambiwa takribani watoto 22 wameuawa katika ukanda wa Gaza jana Jumanne na usiku wa kuamkia leo katika mfululizo wa mashambulizi ya Israel kwenye eneo la kaskazini mwa Gaza. Hayo ni kwa mujibu wa hospitali katika eneo hilo. Kwa mujibu wa hospitali ya mji mdogo wa Jabalia ni kwamba mashambulizi hayo yaliyofanywa siku moja baada ya kundi la wanamgambo la Hamas kumwachia mateka wa Marekani tayari amewaua zaidi ya watu 65 kwa ujumla. Jeshi la Israel limekataa kutoa maoni kuhusu mashambulizi hayo, ingawa limewaonya wakazi wa eneo la Jabalia kuyahama makazi yao likidai kwamba eneo hilo ni ngome ya Hamas na linatumika kuandaa mashambulizi. Jana Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alisema hata kama Hamas ikiwaachilia mateka wake ambao bado inawashikilia, Israel itaendeleza mashambulizi huko Gaza ili kuwatokomeza wanamgambo wa Hamas. Naam, kwa leo ni hayo tu ambayo tumekuandalia kwa upande wa habari za kimataifa. Tutarejea hivi punde kuangaza yaliyojiri kwa upande wa habari za biashara na uchumi. Mimi ni Najma Abdallah, mwenzangu ni Ramla Jabu, mkalimani wa lugha ya alama.
Elimu Ofa. Ofa kabambe kwa shule na vyuo vya elimu ya juu. Unapata matangazo ya wiki kwa bei nafuu kabisa. Vile vile tunatoa ofa kwa bei ndogo sana ya matangazo ya moja.
Naam, tumerejea na sasa ni wasaa wa kutazama kuna nini sokoni hii leo kwa upande wa habari za biashara na uchumi. Tuko na mwanahabari wetu Fina hii leo. Karibu.
Karibu katika habari za biashara na uchumi. Leo hii utakuwa nami Filipina Ndwata. Jumla ya mataifa 31 yanatarajiwa kushiriki maonyesho 49 ya kimataifa ya biashara maarufu kama Sabasaba kuanzia ya Juni 28 hadi Julai 13 mwaka huu kwenye viwanja vya Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, huku Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade ikiweka lengo la kukusanya kati ya shilingi bilioni 5 hadi 7 kupitia maonyesho hayo. Mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade Latifa Hamisi akitoa taarifa kuhusu maonyesho hayo kwa vyombo vya habari jijini Dodoma, amesema tayari mataifa 15 kati ya 31 yamethibitisha ushiriki wao na kwamba serikali inaendelea kufanya mawasiliano na nchi nyingine.
Mpaka sasa tuna mataifa 15 mpaka leo hii tayari yamethibitisha ushiriki, na tunatarajia kwa sababu mwaka jana ni 28, tageti yetu yaongezeke tufikie 31.
Target yetu na tunapenda yao yanaongezeka. Kwa hiyo tunaendelea kuwasiliana na balozi zetu mbalimbali, na balozi zinafanya kazi vizuri sana kwa sababu balozi zimechangamka, zinatuuliza masuala mbalimbali, washaanza kutuletea wadau. Na mpaka sasa kampuni za nje tumeshapata 24 na jumla ya washiriki wote mpaka sasa tuna 395. Swala la makadirio, mwaka jana tulipata 3.7B, mwaka huu tunataka tupate more than that.
Shirika la ukaguzi na usimamizi wa vyama vya ushirika nchini COASCO limevitaka vyama vyote vya ushirika nchini kuhakikisha vinawasilisha taarifa za makusanyo ya kikodi kama sheria inavyoelekeza na si vinginevyo. Tupate taarifa zaidi.
Rai hiyo imetolewa jijini Dodoma na kaimu mkurugenzi wa ukaguzi COASCO CPA Golden Kajaba wakati alipokuwa akifungua mafunzo kwa viongozi na watendaji wa vyama vya ushirika kuhusu masuala ya kodi, ukaguzi na mikataba.
Rai yangu ni kwamba vyama vyote vinatakiwa kufaili ritani za kodi regardless kwamba nyingine hazijafikia kile kiwango cha kuzilipa ambazo ni milioni 100. Lakini ni wakati gani sasa unafahamu kwamba hujafikia kiwango? Ni pale ambapo unakuwa umefaili ritani za kodi. Wao ndo wanafanya makadirio na kujua kwamba wewe kwa sasa unastahili au hustahili kulipa kodi.
Kwa upande wake, meneja wa ukaguzi COASCO CPA Edson Pasco akaweka wazi umuhimu wa kuendeshwa kwa mafunzo hayo, huku baadhi ya washiriki wakitoa matumaini yao ya nini watakipata baada ya mafunzo kukamilika.
Na ni mwanzo mzuri wa kuzingatia taratibu na sheria za kodi, lakini vile vile kutambua nafasi ya vyama vyetu katika kusimamia shughuli zetu za kikodi na kuepukana na penalty au faini ambazo pengine zinagharimu sana fedha za wanachama tunaowasimamia.
Ninatarajia kupata elimu ya kutosha kuhusiana na uongozi, kuongoza SACCOS, kwa sababu tunaongoza pasipo kupata mafunzo yoyote, lakini tunashukuru Mungu kwa sasa tumeweza kuonwa na sisi.
Tunaamini kabisa baada ya mafunzo haya, manake vyama vyetu vya ushirika vitaenda kutenga yale matengo ya kisheria kwa ajili ya kulipa kodi kwa maana ya ritani za kila mwaka, na baada ya hapo tutakuwa na ripoti nzuri za kiukaguzi pia.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.
Chama cha wasambazaji katika sekta ya madini Tanzania TAMISA kimewataka wadau mbalimbali wanaojishughulisha na sekta hiyo kujiunga na chama hicho ili kuwa na nguvu ya pamoja, lengo likiwa ni kushiriki katika kuchangia pato la taifa ikiwemo kujenga viwanda, jambo ambalo litaokoa fedha nyingi. Rai hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na mwenyekiti wa TAMISA Peter Kumalilwa alipokuwa akizungumzia uzinduzi wa kamati pamoja na kongamano litakalowakutanisha wanachama wa TAMISA. Ameeleza kuwa mara nyingi waziri wa madini amekuwa akizungumzia kuhusiana na manunuzi ya shilingi milioni 3.1 yanayofanywa na makampuni makubwa kila mwaka. Hivyo ameahidi kulifanyia kazi suala hilo ili japo wanachama wa TAMISA waanze kuchangia hata 20%. Kongamano hilo litakalofanyika Mei 16 mwaka huu litawaleta pamoja wanachama wa TAMISA pamoja na wadau mbalimbali, ambapo watapata fursa ya kupeana taarifa na fursa zilizopo kwenye sekta hiyo pamoja na kupeana mbinu za kujenga uwezo wa kuhimili ushindani katika soko la madini.
Sasa hivi kutokana na hii sheria ya local content inatakiwa asilimia kubwa iweze kwenda kwa Watanzania, na sisi ndio tunachokiadvocate kwamba kama nilivyosema, kwa wakati wangu tajitahidi sana, kwa sababu kabla hiyo local content, sheria ya local content kuwepo, karibia asilimia 98 ya hizo trilioni 3 zote zilikuwa zinaenda nje. Kwa hiyo ndio maana nasema advocacy yetu sisi kama TAMISA kwanza ni kuhakikisha kwanza haya manunuzi yanatoka kwa wazawa.
Kwa sasa tunashiriki, lakini sio kwa kiwango ambacho kinahitajika, na ndio maana mwenyekiti ametaja 3.1 trillion shillings ambazo ndio kama target au ndio tukitaka kuona ushiriki na tupime ushiriki tuupime kwenye 3.1 trillion kwamba ziwe zinakuwa supplied na members wa TAMISA.
Na kufikia hapo, mtazamaji, ndivyo ambavyo nahitimisha habari za biashara na uchumi kwa siku ya leo. Ulikuwa nami Philipina Ndwata.
Naam, shukrani sana Filipina Ndwata kwa kutujuza yaliyojiri upande wa habari za biashara na uchumi usiku huu.
Tunapata mapumziko mafupi na tukirejea tunaelekea viwanjani. Saidi Makala amejaa tele hapa, usiende mbali.
Elimu Ofa. Ofa kabambe kwa shule na vyuo vya elimu ya juu. Unapata matangazo ya wiki kwa bei nafuu kabisa. Vile vile tunatoa ofa kwa bei ndogo sana ya matangazo ya moja kwa moja kwa shughuli za mahafali ya shule za msingi, sekondari na vyuo. Kwa mawasiliano piga simu nambari 0674384236 na 0763400050 au 0713611816. Hapa hapa Channel 10, kilicho bora kabisa. Elimu Ofa.
Tunakwambiaje? Star Times soka limejaa kama lote kwenye La Liga. Ni mshike mshike wiki hii. Mei 14 ni Real Madrid dhidi ya Mallorca saa 4:30 usiku. Mei 15 ni Espanyol dhidi ya Barcelona saa 4:30 usiku. Huku Saudi Roshni League mchuano ni mkali. Mei 15 ni Al Raed dhidi ya Al Ittihad saa 3 kamili usiku. Mei 16 ni Al Nassr dhidi ya Al Taawun saa 3 kamili usiku. Kwenye Bundesliga sasa wiki hii ndio mechi za mwisho za kumaliza ligi. Mechi zote ni Mei 17 saa 10:30 jioni, ambapo Hoffenheim watakipiga na Bayern Munchen, huku Dortmund wakizichapa na Holstein Kiel. Mechi hizi zinakujia live kupitia chaneli zetu za michezo kwa lugha ya Kiingereza na kupitia TV3 kwa lugha ya Kiswahili. Jiunge na Star Times leo kwenye bei zetu wala hazina kipengele. Unapata decoder antenna pekee kwa shilingi 25,000 tu au decoder dish full set kwa shilingi 56,000 tu, huku ukilipia kifurushi chochote kipendacho kwa mwezi. Star Times, enjoy digital life wewe.
Burudani kiganjani mwako ukiwa na mitandao yetu. Facebook Channel 10 TZ, X Channel 10 TZ, Instagram Channel 10_Tanzania, YouTube Channel 10. Burudani zinaendelea katika mitandao yetu ya kijamii.
Kilicho bora kabisa.
Kiwashe, kiwashe, kiwashe kisimbuzi chako, kiwashe.
Oh yeah. Kilivyoisha bando kakiweka kando na kupita mambo. Kiwashe, tunakwambia kiwashe. Yeah. Ama kina changamoto kinahitaji maboresho. Azam TV tuko hapa tukiwashe. Leo tukiwashe. Kiwashe.
Kiwashe kisimbuzi chako cha Azam TV sasa na uendelee kufurahia mambo kemkem kama vile habari, burudani, tamthilia, makala mbalimbali, michezo, ligi za ndani na nje, vipindi vya watoto, comedy, reality shows, sinema zetu na cartoons. Azam TV, kiwashe.
Azam TV, burudani kwa wote.
Na mtazamaji, tukushukuru kwa kuendelea kwa nasi. Ulikuwa Najma Abdallah katika habari za kitaifa, hatimaye akakupeleka katika habari za biashara na uchumi. Na sasa tuangazie yale ya kimichezo yaliyoandaliwa kwa siku ya leo, ambapo utakuwa nami Saidi Makala katika habari za hapa ndani na hatimaye nitakupeleka katika anga za kimataifa. Karibu sana, na tuanze na ligi kuu soka Tanzania bara ikiwa imeendelea hii leo kwa mchezo mmoja wa duru ya 28 uliochezwa kwenye uwanja wa Hassan Mwinyi mkoani Tabora, ambapo umeshuhudiwa kwa wenyeji Tabora United wakipoteza alama zote tatu kwa kufungwa goli 1-0 na wageni wao KMC FC katika mchezo huo uliokuwa vuta na kuvute. La mchezo huo limefungwa dakika ya 58 na Deogratias Anthony aliyefunga kwa mkwaju wa penalti, matokeo ambayo sasa yanawasogeza KMC mpaka nafasi ya 9 kwenye msimamo wakifikisha alama 33, wakati Tabora wenyewe wakiendelea kusalia kwenye nafasi ya tano na alama zao 27. Mchezo huo ambao ulikuwa ni wavute ni kuvute umeshuhudiwa kwa wenyeji wenyewe Tabora United wakimaliza wakiwa pungufu kufuatia wachezaji wake wawili Emmanuel Chikozie na Joseph Akwandanaho kuonyeshwa kadi nyekundu kufuatia wote kuonyeshwa kadi za njano za awali kwa nyakati tofauti tofauti katika mchezo huo ambao ulichezwa katika uwanja huo wa Ali Hassan Mwinyi. Naam, na katika kuendelea na kasi ya ushiriki wa watu wenye ulemavu katika mchezo huo, chama cha mpira wa kikapu kwa watu wenye ulemavu nchini TWBA kinaendesha kozi maalum kwa ajili ya waamuzi na makocha wa mchezo huo ili kuzalisha wataalamu watakaosaidia kusambaza mchezo kwenye mikoa tofauti hapa nchini Tanzania.
Channel 10 Michezo imeshuhudia sehemu ya mazoezi kwa vitendo ya kozi hiyo inayofanyika kwenye viwanja vya Jakaya Kikwete Park jijini Dar es Salaam. Katibu mkuu wa T Mpogole amesema kozi hiyo ni utekelezaji wa mipango yao iliyopo kwenye kalenda ya chama katika kukua na kuusambaza mchezo huo nchini.
Ni mpango maalum na upo kalenda yetu ya mwaka ya chama chetu, kwamba ilikuwa mpango wetu hasa kwanza kupata makocha, kwa sababu ukipata hawa makocha na wakufunzi inasaidia sana kujua mchezo, lakini si kujua zake. Kwa hiyo inasaidia katika maeneo hasa ya ukuaji wa mchezo. Tunataraji kwamba wachezaji wengi wa mchezo huu wa mpira wa kikapu watu wenye ulemavu ni watu wazima. Sasa huu mchezo tunaopeleka katika mashule yaliyopo Tanzania bara, lakini pia Tanzania visiwani. Kwa
Katika hatua nyingine, Mpogole ametumia nafasi hiyo kueleza fursa za kozi hiyo, huku washiriki wakizungumzia matarajio yao.
tuna makocha wasiopungua 18 ambao wengine wametoka mikoani, kama kuna makocha ambao wametoka Iringa, Kilimanjaro, kuna makocha ambao wametoka pia visiwani Zanzibar. Kwa hiyo yote ni kuondoa lile ombwe lilokuwepo la kukosekana kwa makocha ambao wanaujua mchezo huu wa mpira wa kikapu kwa watu wenye ulemavu.
Nimevutiwa kuja kwenye mafunzo haya ili kujiendeleza zaidi, kwa sababu mimi kwenye timu ya taifa ya wheelchair basket ni captain na nipo Iringa, kuna nafundisha kwenye shule. Kwa hiyo hapa nimekuja niongeze madude hapa maujuzi ili nikafanye vizuri zaidi.
Kwa hiyo nimeona kwamba nikipata ujuzi wa namna ya kufundisha naweza kushirikiana na taasisi nyingine ambazo ziko katika mkoa wangu ama halmashauri yangu, tuweze kuwasaidia wale wanafunzi ama watoto ama vijana ambao wameshindwa kushiriki katika michezo mingine, lakini kwamba wakiwezeshwa kwamba wanaweza wakashiriki kucheza basketball.
Mimi ni Jumaa Abdurrahmani na hii ni Channel 10.
Uongozi wa kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini TPBRC umewataka mabondia wanaopata nafasi ya kwenda kupambana nje ya nchi kuhakikisha kwamba wanajiandaa vizuri kuelekea katika mapambano yao ya kimataifa, lakini pia kufuata taratibu zote za kisheria ili kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania. Hayo yameelezwa na kaimu katibu mkuu wa kamisheni hiyo ya ngumi za kulipwa nchini TPBRC Nsajigwa Gordon, ambapo amesema kwa takwimu za hivi karibuni Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zimetoa mabondia wengi kwenye upiganaji ama kwenye mapigano ya nje ya kimataifa, na hivyo mabondia hao wanatakiwa kuitumia vyema fursa wanayoipata kwenda kupeperusha bendera ya Tanzania.
Ni moja kati ya nchi ambayo tumetoa mabondia wengi sana kwenda kupambana huko nje ya nchi, ingawaje bado tumekuwa hatupati matokeo mazuri sana kama ambayo tulikuwa tunategemea. Ingawaje kwa kipindi hiki kifupi tumeona baadhi ya mabondia wetu wametuonyesha uwezo, wameimprove, wameenda kushinda kwenye mataifa ambayo huko nyuma watu walizani ni ngumu kwenda kushinda. Kwa hiyo tuwaombe tu kwamba wanavotoka na kwenda kupambana huko kwa kushirikiana na makocha wao wajiandae kikamilifu, lakini pia wafuate taratibu na kanuni za kutoka ndani ya nchi kuelekea kwenda kupambana huko. Na ili tunaliwekea mkazo sana, na ndio maana umeona Mheshimiwa Rais Ametuwekea sasa hivi knockout ya mama, kwa maana ukienda kushinda huko nje, ukija basi kuna zawadi yako ambayo unapata. Yote ni kuwapa hamasa na kuwa encourage kwamba wapambane na warudi na ushindi nchini.
Imeelezwa kuwa ongezeko la uthamini na sambamba na maandalizi kabambe yaliyofanywa na vilabu pamoja na chama cha mpira wa kikapu mkoa wa Dar es Salaam DB kwa kumechochea msisimko wa ushindani miongoni mwa timu shiriki katika msimu huu ukilinganishwa na misimu kadhaa iliyopita ya mashindano.
Hayo yameelezwa na mkurugenzi wa makocha wa chama cha mpira wa kikapu mkoa wa Dar es Salaam Brito Safari, ambapo amesema wao kama chama wanatarajia msimu utakuwa wa aina yake kwa upande wa wanaume na wanawake.
Ligi imeanza kwa msisimko wa hali ya juu sana. Tulizoea zamani kwamba ligi inapoanza labda game 1 unakuta watu wanakuwa wanajivutavuta sana, lakini hizi game 1 kwa kweli watu wamekuwa ni wengi, timu zimejipanga sana, zimejipanga na kulingana labda na udhamini uliojitokeza, hii locker room bonus. Kwa hiyo kwa kweli ni wachezaji wameamua kujitoa. Licha ya hivyo tu hata maandalizi ya chama cha mkoa wa Dar es Salaam kinazidi kuboreka siku hadi siku.
Na hapa Safari amezungumzia ratiba ya mechi za wiki hii zitakazoanza kutimua vumbi kuanzia kesho Mei 15 kwenye viwanja vya Don Bosco Upanga jijini Dar es Salaam.
Saa 12 kutakuwa kuna game ya wanawake ambao ni Real Dream against Kurasini Divas. Ni koti A. Koti B itakuwa ni Ukonga Queens versus Mgulani Star. Saa 2 usiku itakuwa ni Slelio against Mchenga. Hiyo ni men koti A. Na game ya mwisho itakuwa ni saa 2 hiyo hiyo ni Dar City versus Paz.
Eden Bahati, Channel 10 Michezo.
Nyumbani tuhitimishe na Baraza la Sanaa la Taifa BASATA limetekeleza agizo la Rais Dr. Samia Suluhu Hassan la kuunganishwa kwa mifumo ya AMIS na Tausi na serikali za mitaa ili kusaidia mifumo hiyo kusomana, kuondoa changamoto zinazojitokeza hasa katika kazi za sanaa pamoja na kuongeza mapato kwa serikali.
Ili kuendeleza kazi za sanaa na kuhakikisha zinawanufaisha walengwa pamoja na kukuza kazi zao na kuboresha utendaji wa baraza, Baraza la Sanaa la Taifa limeanza kutoa mafunzo kwa maafisa utamaduni, maafisa biashara, lengo ikiwa ni kutekeleza agizo lililotolewa na serikali.
Na hii italeta urahisi. Zamani ilikuwa mtu anakuja halmashauri anakata bili anaondoka, anakuja BASATA anapewa bili anaondoka, lakini kwa muunganiko huu hakutokuwa tena na hilo jambo. Tutakuwa tu unaingia AMIS, unajisajili, utapewa control number. BASATA na afisa utamaduni na halmashauri kutatokea na mgawanyo. Hii sasa kuna clear link kati ya BASATA na serikali za mitaa.
Baadhi ya maafisa utamaduni, maafisa biashara wanaenda mbali na kusema kuwa muunganiko huu utasaidia kuondoa urasimu kati yao na wateja wao, huku rai ikitolewa kwa halmashauri sasa kuanza kuyabaini makundi hayo muhimu.
Kumeondoa urasimu mwingi sana, mambo ya rushwa, mambo ya nini, yote hayo imeondoa. Alafu ule usumbufu mwingi, hata wasanii walikuwa wakitaka kuingia Tanzania wanaona usumbufu mwingi, mwisho anaona afadhali nirudi tu nikafanye mambo mengine. Kwa hiyo kurudi kwake tunapoteza mapato.
Serikali tunaenda kuibua sehemu ambazo nyingine zilikuwa hazijulikani kama ni za utamaduni, nyingine zilikuwa zinachukuliwa ni za kawaida, zimemilikishwa kwa watu.
Musa Makali, Channel 10, Mara.
Naam, na tuangazie sasa habari za kimataifa.
Karibu katika habari za michezo kimataifa, na leo tutaanza kumulika mchezo wa cricket. Kustaafu kwa Virat Kohli kumeacha cricket ya India katika wakati mgumu na ulimwengu wa michezo ukishangaa kwa mshangao. Hii inakuja siku chache baada ya nahodha Rohit Sharma kujiuzulu siku chache zilizopita, na hii inaongeza hali ya wasiwasi maradufu kwa India ambao wanaanza ziara yao ngumu ya Uingereza kwa mfululizo wa majaribio matano yajayo Juni bila nyota hao wawili muhimu wenye uwezo na uzoefu mkubwa. Heshima kwa Kohli zimekuja kwa gharika Tangu kutoka kwa wachezaji wenzake wa cricket, wale wa zamani na wa sasa, wazee na vijana, na pia hadithi kutoka kwa taaluma zingine kama mchezaji wa tenis Novak Djokovic na nyota wa kandanda Harry Kane, ambao wote kwa pamoja wanavutiwa na mvuto mkubwa wa kimataifa wa Kohli. Kohli aliongoza India kupata ushindi katika kombe la dunia la chini ya miaka 19 msimu wa mwaka 2008. Na sasa tuhamie katika soka. Fainali ya Coppa Italia itapigwa usiku wa leo majira ya saa 4 kamili za usiku katika dimba la Stadio Olimpico jijini Roma, yalipo makao makuu ya shirikisho la soka nchini Italia FIGC, ambapo timu za AC Milan na Bologna zitakwenda kukabiliana kwenye mchezo huo unaotarajiwa kuwa wa kukata na shoka. AC Milan inaongozwa na kocha Sergio Conceição kutoka Ureno. Mara yao ya mwisho kutoa kombe la Coppa Italia ilikuwa ni msimu wa 2002-2003 chini ya kocha Carlo Ancelotti. Kwa upande wa Bologna wanaongozwa na mtaalamu Vincenzo Italiano. Mara yao ya mwisho kutoa taji hilo ilikuwa ni msimu wa 1973 1974 chini ya kocha Bruno Pasola, na hivyo wanacheza fainali yao ya kwanza baada ya miaka 51 kupita. Mwamuzi Maurizio Mariani ndiye ambaye atakuwa Pilato kwenye mchezo huu mkubwa siku ya leo nchini Italia na atakwenda kusimamia kanuni zote za soka. Je, Italia itakuwa ya bluu au nyekundu? Eden Bahati, Channel 10 michezo kimataifa.
Naam, asante sana Eden Bahati kwa habari hizo za kimataifa za michezo, zikihitimisha habari za michezo na burudani kwa siku ya leo. Najma Abdallah atakuja hapa kwa ajili ya kuhitimisha kwa siku ya leo habari yetu, lakini kabla ya kuja kwake hapa basi tujikumbushe muhtasari wake.
Rais wa Finland Alexander Stubb awasili nchini kwa ziara ya kitaifa ya siku 3 kufuatia mwaliko wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Takriban watoto 22 wauawa katika ukanda wa Gaza katika mfululizo wa mashambulizi ya Israel kwenye eneo la kaskazini mwa Gaza. Na katika michezo, chama cha mpira wa kikapu kwa watu wenye ulemavu TWBA chaendesha kozi maalumu ya makocha na waamuzi ili kuzalisha wataalamu watakaosambaza mchezo huo nchini.
Naam, shukrani sana mtazamaji wetu kwa kuungana nasi hii leo katika taarifa yetu ya habari ya kutwa toka tulipoanza pamoja pale saa 1 kamili usiku. Mimi ni Najma Abdallah, kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kukuandalia taarifa hii ya habari, nikukumbushe tulikuwa tu na Filipina Ndwata upande wa habari za biashara na uchumi, na hivi punde tumetoka kuungana na Saidi Makala upande wa habari za michezo na burudani. Ametuongoza upande wa lugha ya alama si mwingine ni Ramla Jabu. Nikutakia usiku mwema, tafadhali endelea kutazama Channel 10 kilicho bora kabisa. Kwa heri.
Kwetu Carnival! Kwetu Carnival!
Ni Jumamosi ya tarehe 17 2025.
That's why
Party ni lile lile Kwetu Carnival.
Kwetu Carnival inadondoka pale Kistown Pub Kisemvule
katika kiwanja cha Kibabe.
Watu,
ladies and gentlemen, on the stage Dully Sykes.
Prince Dully Sykes, brother man.
Mzee wa misifa atazigonga zile zote kali ndani ya Kistown Pub Kisemvule tarehe 17 mwezi wa 5 2025 kuanzia saa 3 usiku mpaka majogoo. Kiingilio 5,000 tu mlangoni. Watu watapati vinywaji na misosi, ngoma kali zitagongwa na DJ Tas akipewa tafu na Kistown Pub DJs. Wakazi wa Kisemvule, Mkuranga, Kigamboni na Vikindu, wote tunakutana Kistown Pub. Tutapiga bonge moja la shangwe na Dully Sykes.
Imepewa nguvu na Kwetu Carnival, Magic FM, Channel 10 na Channel 10 Plus.
Imara,
Elimu ofa. Ofa kabambe kwa shule na vyuo vya elimu ya juu. Unapata matangazo ya wiki kwa bei nafuu kabisa. Vile vile tunatoa ofa kwa bei ndogo sana ya matangazo ya moja kwa moja kwa shughuli za mahafali ya shule za msingi, sekondari na vyuo. Kwa mawasiliano piga simu nambari 0674 38.
236 na 0763 40 0050 au 0.